Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amempongeza Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Venance Salvatory Mabeyo kwa kutekeleza vyema majukumu yake katika kipindi chake chote cha utumishi ndani ya jeshi hilo. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo wakati alipofanya mazungumzo na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Venance Salvatory Mabeyo, ambapo amefika Ikulu Zanzibar kwa ajili ya kumuaga Rais kufuatia kumaliza muda wake wa utumishi ndani ya jeshi hilo mwishoni mwa mwezi huu.
Nimefanya kazi na wakuu wa majeshi wawili tu, Jenerali Mwamunyange na wewe mwenyewe. Na ukweli usiofichika ni kwamba tumefanya kazi vyema. Kipindi chetu tumefanya mengi tukiwa katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hivyo ushirikiano mlionipa ndio ulioniwezesha kufanya niliyoweza kuyafanya, na kama ilivyo ni kwamba nimekaa mimi muda mrefu sana katika ile wizara, tuseme zaidi ya mawaziri wote waliotangulia, na ushirikiano wenu ulinipa nafasi ya kufanya mengi kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivyo leo umekuja kuniaga, na mimi niseme vile vile kwamba nakutakia kila laheri katika maisha mapya ya kustaafu. Umeitumikia nchi yako kwa miaka mingi kwa heshima kubwa, na tuna kila sababu ya kukutakia kila laheri katika maisha ya kustaafu.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi alimpongeza Jenerali Mabeyo kwa mashirikiano yake aliyoyatoa katika kuhakikisha changamoto mbalimbali zinapatiwa ufumbuzi wakati wa uongozi wake ndani ya jeshi hilo. Mapema Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Venance Salvatory Mabeyo alitoa pongezi na shukrani kwa Rais Dr. Mwinyi kwa kutekeleza vyema uongozi wake uliotukuka tokea akiwa waziri wa ulinzi hadi sasa akiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Jenerali Mabeyo alitumia fursa hiyo kwa kumwaga Rais Dr. Mwinyi kufuatia kumaliza muda wake wa utumishi ndani ya jeshi hilo utakaokamilika mwishoni mwa mwezi huu.
Nitakuwa ninahitimisha kwa mujibu wa sheria. Hivyo nimeona ni vizuri nami nije tena kukuaga, kwa sababu tuliishi pamoja, tulifanya kazi pamoja, umenielekeza kwa karibu sana. Nitoe shukrani kubwa sana kwamba katika kipindi chote tulichofanya kazi pamoja, na hasa kipindi hiki ambacho nilikuwa nikiongoza Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, umenisaidia sana na sina budi kutoa shukrani zangu. Mheshimiwa, mimi nikutakie kila la heri katika kuiongoza Zanzibar na wananchi wake pamoja na familia pamoja. Mwenyezi Mungu awape afya njema ili wanufaike na utumishi wako kwao.
Mkuu huyo wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania alisema kuwa Jeshi la Ulinzi Tanzania litaendelea kumkumbuka Rais Dr. Mwinyi kwa busara na hekima zake katika kushughulikia changamoto mbalimbali ndani ya jeshi hilo ambalo hatimaye limepata mafanikio makubwa. Nikiripoti, mimi ni Johnson Daba, SAJUK Online TV.